Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Leo nikiwa kwenye kisiwa cha Pemba, nimebahatika kuja kutembelea sehemu inaitwa Konde, ambako hapa Konde ndani ndani huku kuna mama ambaye ana mayatima anawalea, anawasimamia, lakini kwenye nyumba kama hii, mazingira ambayo kwamba ni mazito. Kuna Wasamaria walijaribu kujitolea kidogo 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 kidogo, wakajenga mpaka imefikia hali kama hii tuionayo. Wahitaji kumaliziwa hizi vyumba viwili, angalau wale watoto wapate kulala. Hivi sasa wa kike na wa kiume wanalala pamoja na ni watoto mayatima. Kwa hiyo twaomba yoyote yule atakayekuwa atakuwa na msaada wa kuweza kuchangia chochote aweze kuwasiliana. Mimi nimekuja mpaka hili eneo nionalo, nimewaona wenyewe. Ikiwa waniamini mimi, naomba uamini haya ninayoeleza. Ikiwa huniamini mimi, huna haja, utawasiliana hii namba. Kuna mtu ambaye kwamba yeye ndo huwasimamia kwa kukipatikana chochote kuwaletea, na yeye hata kwa chake yeye miskini pia saa ingine hujitolea, lakini tumsaidieni, hali yake ni mzito. Kwa namba kama hini, namba ni hini ambayo mimi naitaja ya Tanzania, ambao ni 0773 85 15 15, kwa kizungu 0777 3 0773. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadhalika hapa tuko Konde, lakini Konde hii inaitwa Ujinga Basi. Ujinga Basi. Ujinga Basi manake ujinga hapo ndo uwe mwisho inshallah. Inshallah uwe ni mwisho. Kuondoke ujinga, kuletwe kujenga. Hii ni nyumba pia tuna mama hapa ambao pia na mayatima hawa kama tunavyoona, na hali ya nyumba inasikitisha wallahi, ndugu zangu Waislamu na msokuwa Waislamu, kiubinadamu inasikitisha mtu kukaa kwenye nyumba kama hii. Unaona saa zote itaweza kukuangukia. Huyu mama hatamani kitu kingine, hatamani awe na nyumba tu ya kuweza kukaa na watoto wake kwa hali ambayo kwamba yaridhisha kwa mwanadamu yote. Hana haja nyumba ya tiles wala nini, lakini hali namna hii hapa, hata kama kulikuwa kutatokea mnyama mbaya, na sallallahu salama talafi anapita.
Siku zote binadamu waipita waiba.
Haya, na kama tunavyosikia binadamu anapita kila siku. Kwa hiyo tunaomba kwa ukarimu wenu na unyenyekevu wenu na sikitiko lenu, yoyote yule ambao wanahisi ana ubinadamu, msaada hakuna dini, kusaidiana haina ukabila, kusaidiana hakuna jamii, ni ubinadamu. Yoyote ambao mwenye ubinadamu anaweza kumsaidia huyu mama. Namba ni kama tulivyoelezea, +254 by +255 +255 773 85 15 15. Narudia tena +255 773 alafu 85 15 15. Asiliana naye utaweza kukueleza kama ni wewe mwenyewe wataka kutoa simiti, wataka kutoa matofali, wataka kutoa mchanga, wataka kutoa changarawe. Lengo ni hii nyumba ipatikane. Lengo si pesa, hatuna haja ya pesa. La mtu ataka mwenyewe aje, atatuma fundi aje awajengee pia, si ndio? Mko tayari mama? Muhimu wao wanahitaji sehemu ya kukaa. Usiulize, hawajui kulala, usiulize godoro wala mto, basi tosha hapo. Inasikitisha sana. Saa nyingine kumchukulia mtu pia, saa nyingine ni kumwaziri ile hali, lakini ni ulimwengu umekuwa hauaminiani. Mtu akielezwa saa nyingine haamini. Hali inasikitisha wallahi, ndugu zangu, inasikitisha. Msalamatullah, tunaomba kwa ukarimu wenu ndugu zangu, tumsaidie naye huyu mama, na wewe msaidie mwenzako, muondoshee dhiki mwenzako, na wewe Mungu akuondoshee dhiki zako. Kwa hiyo wote wale ambao kwamba mtakuwa na uwezo, tunawaomba, na mkiwasiliana na mimi pia naweza kuwapa njia kuwafikia hawa mabwana insha Allah taala. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Mama, tuombe Mungu, Mungu atilie kabuli insha Allah.
Innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na wewe nani yake au mama? Jirani? Ah, asante. Itapendeza ikijengewa mnara na
Kidogo kama kuna mtu anapiga.
inaendelea. Inaendelea.
Okay.
Tujenge mnara na mashini ya sola, itaweza kuwasaidia sana walioko maeneo kama haya kupata maji. Wanakuja kuteka hapa. Mimi nimeshuhudia watu kadhaa wanakuja hapa mpaka ateke kwa kutumia nguvu, na wengi wanaoteka ni vijana wa kike. Kwa haya machache, msaidie mwenzako na wewe Mwenyezi Mungu akusaidie kwa yako. Ahsantum. Ni mimi ndugu yenu Izudin Alwy Ahmed, wa jazakumullahu khair. Shukran.
Tukifanya tukisema hivi.
Wa alaikum salam.
Ah, na maji wakiona watafurahi.